Sharti la nne la hijabu ya kisheria, alla yakuna zinatan fi nafsihi, isiwe hiyo hijabu ni pambo kwenye nafsi yake. Yani hiyo hijabu yenyewe isiwe ni pambo. Yatakiwa hijabu ifunike mapambo yako. Mwanamke ana mapambo yake, ima maungo yake au mapambo aliyoyavaa katika mwili wake. Hijabu yatakiwa iyastiri mapambo hayo, kwa sababu mapambo ya mwanamke ya kimaumbile au yale aliyoyavaa katika mapambo yatakiwa yaonekane na mumewe. Wako watu maalumu ambao wanaweza kaona baadhi ya mapambo ya mwanamke, na mumewe ndiye mwenye haki ya kuona mapambo yote. Sasa hijabu imeletwa ili mwanamke afiche mapambo hayo. Sasa inapokuwa hijabu yenyewe ni pambo, hili ni kosa. Ndio shekhe anasema alla yakuna zinatan fi nafsihi, isiwe hiyo hijabu yenyewe ni pambo. Na haya tunayaona sana kwenye hijabu za leo. Utakuta hijabu wanazovaa wanawake wengi, ukianzia mabaibui ambayo yanavaliwa leo, yenyewe ni mapambo. Mabaibui yana marembo, tena marembo mengine ya kung'aa kabisa, mengine yana maua ya kuonekana, maua ya rangi ya njano, rangi nyekundu, rangi za kuvutia, kwa mbali wayaona maua yale. Kadhalika hata baadhi ya mashungi, majuba ambayo yavaliwa na baadhi ya wanawake leo, mengi yana marembo. Na hawa Wachina nao ndio wameharibu kabisa, wametengeneza mashungi ya marembo kwelikweli, na wanawake wengi wanunua kufuata yale marembo. Sasa hii si sawa sawa, hizi ni fashion tu, utafuata watu wanavyovaa, lakini kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu hijabu haiko hivyo. Hijabu isiwe ni pambo, alla yakuna zinatan fi nafsihi, isiwe hijabu hiyo ni pambo kwenye nafsi yake, kama vile yalivyo mabaibui mengi ya leo na majuba au mashungi ya leo, na hata niqab. Niqab zina marembo, wakuta zingine zimewekwa mikanda ya kumeremeta kabisa, mtu yuko mbali wamuona anavometa. Si sawa, haya ni makosa ya kisheria. Hijabu kama hiyo haina viwango kwa mujibu wa sunna. Suala la kutokudhihirisha mapambo limetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an katika sura Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia wanawake wa Mtume SAW sallam na wanawake wote wa Kiislamu, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, mnatulizaneni enyi wanawake wa Mtume katika majumba yenu. Waqarna fi buyutikun, mnatulizaneni katika majumba yenu. Mwanamke asiwe na tabia ya kuzurura, na hilo litakuja. Kisha Allah akasema wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msidhihirishe mapambo, ndio maana yake hapo na wala msidhihirishe mapambo nyinyi wanawake, udhihirishaji mapambo wa jahiliya ya mwanzo. Naam, aya hizi zimeshuka kuwafunza wanawake wa Kiislamu wasiyadhihirishe mapambo yao kama walivyokuwa wanawake katika zama za kijahilia. Ukimsoma al-Allamatu Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim, alipokuwa anaisherehesha aya hii na kuifasiri, akataja hali waliokuwa nayo wanawake wa kijahilia katika kudhihirisha mapambo. Wanawake wa kijahilia walikuwa wakidhihirisha mapambo yao masokoni, kwenye magulio, kwenye magulio, kwenye minada au kwenye mikutano ya kusoma mashairi. Waarabu walikuwa wanajifakharisha sana na usomaji wa mashairi. Walikuwa wanawake wanadhihirisha mapambo yao katika maeneo kama hayo, na kwa wakati huo ilikuwa inaonekana ni fakhr mwanamke kuja mbele ya wanaume akiwa amejipamba, katengeneza nywele zake, kajitia marangi, nguo za pendeza na kumeremeta. Ilikuwa kwa wanawake kijahilia hilo ni jambo la fakhr. Alipokuja Mtume alayhi salatu wassalam akakhalifu ada hii ya kijahilia.
Ikawa wanawake wa Kiislamu hawaruhusiwi kudhihirisha mapambo yao ila kwa wale watu ambao ni halali kwao. Ikawa sasa mapambo anavaliwa mume, na unapotoka nje ya nyumba yako watakiwa uyafiche na kuyastiri. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, Allah subhanahu wa ta'ala asema, na wala wasidhihirishe mapambo udhihirishaji mapambo wa jahilia ile ya mwanzo. Kwa nini? Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qad shara'a alhijaba litastura almar'atu zinataha 'ani ar-rijali al-ajanib. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala shara'a alhijaba litastura almar'atu zinataha 'ani ar-rijali al-ajanib. Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya hijabu ni sheria ili asitiri mwanamke mapambo yake kutokana na wanaume wa mbali. Fala yanbaghi an yakuna huwa zina fi nafsihi. Sasa haitofaa hiyo hijabu yenyewe kuwa ni pambo, kwa sababu hijabu imeletwa ili mwanamke astiri mapambo yake. Vipi tena hijabu yenyewe kuwa ni pambo? Kwa hiyo hili nalo ni katika mambo yasiyofaa, lakini jambo hili liko sana kwa wanawake wa leo, wanapenda sana kudhihirisha mapambo, na wengine wenye kujiambia kwamba wamejistiri, ukitazama stara zao wamevaa mapambo. Kama wanawake wengi wenye kuita kanga stara. Ukiangalia jamii ya watu wasiokuwa wa sunna, wanawake wengi ambao bado hawajapata, Allah hajawaongoza kujua sunna, na ndivyo tulivyokuwa zamani, na ndivyo walivyokuwa wazazi wetu, dada zetu huko zamani. Stara kubwa ya mwanamke wa Kiislamu ilikuwa ni kanga. Sasa kanga yenyewe ni pambo, haiwezi kuwa stara. Na leo mtu akivaa dera lake na mtandio tayari mwanamke kajistiri, na watu wakamsifu hasa, ajistiri yule bwana, dera halimtoki bwana, inaonekana stara hiyo. Lakini kwa sababu hawajui sheria, haiwezekani mitandio yenye mapambo na madera kama yale yawe ni stara, kwa sababu lenyewe ni pambo, kwa inatakiwa listiriwe. Kwa katika sifa ya hijabu ya kisheria, alla yakuna zinatan fi nafsihi, isiwe hiyo stara ni pambo kwenye nafsi yake.